Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama. Kwa matokeo sio mazuri kwetu, kwa maana tumeweza kupoteza mchezo. Ni mistake ambazo wamezifanya wachezaji wangu kipindi cha kwanza na kimecreate nafasi hizo wenzetu wameweza kuzitumia. Secondly, naona kwamba tulijaribu kuangalia tu change plan kidogo tuone jinsi gani tunaweza tukatumika ili tuweze kuzuia. Tumeweza kuzuia vizuri, lakini tumeweza kucreate nafasi kwa second half na tukashindwa kuzitumia.
Swali cha
Kwamba ni mechi ya tatu kwamba hamjapata pointi tatu, pengine tatizo liko wapi zaidi, mwalimu?
Ya, sio tatizo kusema kwamba kila game ina plani yake, kwa maana game ambao tulifungwa mwanzo iliisha vile na tukaweka plani kwa mechi ya pili tukapata pointi moja. Mechi ya tatu lengo letu lilikuwa ni kupata pointi tatu, lakini tume create matatizo ambayo yamesababisha sisi kupoteza mechi ya leo. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie pale tulipokosea ili tuweze kujiweka vizuri katika ligi.
Mwalimu, ndani ya dakika 11 umefungwa mabao mawili, na ukitazama mabao ya yenyewe ambayo yamepatikana ni naweza nikasema ni juhudi pia za mchezaji binafsi. Anapiga shuti linamkuta Mayele, anaunganisha na anabadilisha tu uelekeo, lakini goli la pili ni shuti. Hii kwako ilikuwa imenani baada ya yale mabao mawili ndani ya dakika 11. Wewe binafsi kwanza ulikuwa na hali gani ili kukiandaa kikosi chako na mpaka mwisho wa siku mkamaliza na mabao yale yale mawili ndani ya dakika 11 tukapoteza mabao mawili?
So mimi nimesema kwamba tumefanya makosa na makosa ambao wamefanya wachezaji wangu kwenye defensive na midfield imepelekea wao wale kuweza kupata goli. Ndio kitu ambacho wamekifanya. Nadhani baada ya hapo hakuna chance ambao wao wameweza kutengeneza na kuweza kufunga, lakini tulijaribu kuangalia nini matatizo tukacorrect kwa muda ule ule na kisitokee kitu kama kile, na kikitokea mwisho wa siku tumeweza kwenda hivyo kwa kupoteza, lakini bado tulikuwa tuna uwezo wa kuweza kupata nafasi na kushinda. Lakini kwa matatizo yakishatokea basi yametokea. Nini ambacho tuya solve yale matatizo ndio kile ambacho kimetokea. Baada ya dakika zile hakuna kingine ambacho kilitokea.